Habari ya mchana. Nalipwa kwa ajili ya kuongea, kwa hiyo nitaongea. Naitwa George Ambangile, ni football analyst, mchambuzi wa soka, sio michezo, sababu niliamua kuspecialize. Ukisema ufanye michezo yote unakuwa jack of all trades of master of none. Kwa hiyo unakuwa unadonyoa donyoa huku na huku, afu watu hawakuelewi nini unachokifanya. Natumia kwa kuongea na vidole, lakini naunganisha na ubongo, kiwe ubongo. Kwa hiyo ukiwa tu unaongea usipounganisha na ubongo kidogo, watu wengi wanafuatilia football. Nafikiri mtu unaweza ukawa unafanya kazi nyingi sana kwenye kilimo, bankers nini, ila jamii wanajua michezo na watu wanajua football. Mtu anaweza tu akawa yuko ofisini kwake lakini anajua sana football. Kwa hiyo hata ukiwa unaongea, ukiwa unaamini kwamba unajua sana kuliko wote, kuna watu wanakusikiliza hapa wanaweza kusema huyu anaongea nini huyu? Kwa hiyo ni lazima sana uunganishe ubongo na kupeleka zaidi maarifa ambayo ni mazuri sana. Kila mtu anakuwa anasikiliza anasema yes, kuna mtu anaongea kitu ambacho kinaeleweka. 2015 wakati niko Channel 10 na Magic FM ndo safari yangu ilianza, lakini kabla ya hapo miaka mitatu nyuma niliajiriwa 2012 hapo hapo Magic FM na Channel 10 kama IT technician. Kwa hivi ninavyokuambia mimi ni mtaalamu wa IT. Yaani hiyo ndio ambayo iliniweka darasani na ndio nimeenda nikasoma kitu hiko. Na kwa nini mpaka ikafika kwenye football? Yaani kutoka IT mpaka football ujue ni safari ndefu sana. Katikati hapa umevunja vunja vitu vingi sana. Tukiwa mitaani huwa tunaongea sana, tunajadiliana kuhusu football, tunaongea kila kitu kilichotokea kuhusu football. Na hata maofisini nafikiri ma CEO, HR wote wanajua, watu wakienda ofisini kuna muda tu watabwabwaja tu kuhusu vitu, iwe siasa, iwe football, iwe nini. Kwa kwenye makorido tulikuwa tunaongea sana kuhusu football. Baadaye radio manager wakati huo Magic FM Dativa Simango akaniambia, Ambangile, hivi vitu unavyoviongea hapa kwenye corridor, kwa nini usihamishie kwenye radio? Hapana, radio sio kitu changu, kwa sababu nilikuwa naamini ukiongea kwenye mic pale watu wakiwa wanakusikiliza kuna confidence fulani inaondoka. Kwa hiyo nikasema hapana, mimi nitaendelea tu kukua kama IT, lakini tukikutana kwenye corridor tutafanya mambo ya football. Ila akasisitiza nahitaji uende pale kwenye radio. Kwa kawaida kwenye media house mtu hata ukiwa unajitolea lazima ufanye demo, mtu akusikilize unavyoongea, matamshi nini, kila kitu. Lakini radio manager wakati ule akateki risk, akasema wewe nenda, alafu mimi ndo nitajibu kwa TCRA chochote kitachotokea. Kwa anza hapo kufanya hicho unachokifanya. Ila kwangu mimi haikutosha, kwa sababu watu wanaosikiliza radio kuna mwingine muda huo anaweza akakosa hiyo show. Kwa hiyo ndio imepita hiyo, hajasikia ulichozungumza. Kwa nini nisihamishie kwenye mitandao ya kijamii? Facebook kipindi kile ilikuwa iko juu sana, tofauti pengine na sasa hivi, I don't know. And then Instagram, Twitter. Sasa hizi mtu akienda kuangalia tweets zangu za 2015 hivi 16 anaweza akacheka, kwa sababu tweet moja unaweza kukuta hata like yenyewe haina. Yaani ipo tu ina hang. Na hata akiangalia uandishi wangu wa kipindi kile na sasa hivi mimi mwenyewe tu nikisoma naona hivi kweli ndo nilikuwa naandika hivi, na bado mtu alikuwa anapenda. Kwa hiyo like hata nikipata moja mbili ilikuwa inanihamasisha kwamba hata wale wale watu wawili ambao wamelike kile kitu nilichokiandika maana yake wamekipenda. Kwa hiyo hawa wawili wanatosha. Inawezekana hawa wawili wakawa mabalozi wangu kufikisha kwa sehemu kwa watu wengine, bwana mbona Ambangile anaandika hiki na hiki kinawezekana. Na by then nilikuwa natumia mitandao ni kama kuwa reporter tu, nachukua vitu vinavyotokea Sky Sport, BBC nini, na vihamisha kwa lugha ya Kiswahili naweka. Baadaye radio manager akaniambia, unajua wewe ume specialize kwenye kuchambua mchezo, sio kuripoti. Na mimi nikaona gap liko hapo. Mimi nimekuwa nikiwasikiliza kaka zetu wengi sana, Edos, Shafi, Dr. Liki, wote wamefanya uchambuzi, na kwa tunaofuatilia football ilikuwa ni lazima tu utawasikiliza, either iwe kwenye radio ama kwenye television. Mimi niliona gap, sio kwamba wafanye obvious legendary hao. Kwa hiyo kazi walizozifanya ni kazi kubwa sana. Kwa mimi nikaona gap, huwa mara nyingi wanauongelea mchezo lakini hawaingii kwenye tactical details.
Yaani kila mtu anaweza akauangalia mchezo, kila mtu anaweza akakaa akaangalia football, lakini kumwambia mtu kwa nini lile goli limetokea, kwa nini ile move imetokea vile, kuunganisha vitu vyote hivyo, thought process yote labda ya kocha, why amefanya hiki, amefanya vile, nikaona hili ndio gap, lakini siwezi vivi kulibridge hili gap bila kuingia darasani. Kwa pia nikaona kuna ulazima wa kwenda kusoma coaching courses, kujua exact makocha wanafikiria nini, wachezaji huwa wana behave nini. Mtu tu unaweza ukalaumu toa huyo, lakini je, unajua kocha amefikiria nini, kwa nini yule mtu anaendelea na kwa nini yule mchezaji anaperform kama vile. Kwa lazima uunganishe pia na kusoma. Ila kwenye mitandao ndio ilikuwa silaha yangu kubwa, kwa sababu mchezo umeisha, kila mtu anataka kuangalia nini ambacho Ambangile unaweza ukaandika. Yeye pia ameuangalia ule mchezo, mawazo yako wewe yako vipi? Kwa hiyo kwa kutumia hizo hizo Twitter, Instagram, Facebook ndipo hata fan base inakuwa. Unaanza na watu wachache sana, 100, 200, 300, lakini hivi ninavyoongea nafika mpaka followers over 2 million. Maana yake watu milioni 2 kwa kufuatilia kile unachokifanya ni watu wengi. Sasa hivi tu hapa tukikaa tukijiangalia tulivyo, I mean inawezekana hata watu 200 hatujafika. Now let's talk about 2 millions, ni watu wengi kweli kweli. Kwa hiyo unapata ile faraja kwamba kumbe unachokifanya ni kitu kizuri sana, lakini unakifanyia mitandaoni. Kuna wengine hata sijawahi kuonana nao, lakini tuna undugu na urafiki kupitia mitandao ya kijamii. Lakini pia makampuni mengine yanakuamini ni kupitia mitandao ya kijamii, kile unachokifanya. I mean, Evans hapa ametaja brand ambassadors wa makampuni mbalimbali. Hawawezi kukuamini hivyo bila kuangalia engagement unayoitengeneza na followers ambao unao na heshima unayoitengeneza, sababu watu lazima wafanye research. Okay, huyu anaongeleka vipi? Anaongeleka vipi mitaani? Anaongeleka vipi makazini? Anaongeleka vipi sehemu fulani? Kwa kazi unaoifanya mitandao ya kijamii, mimi nawahakikishia ni silaha moja kubwa mno. Kuna vijana wengi sasa hivi wanatengeneza pesa kupitia analysis hii ambayo tunaifanya, hawajaajiriwa katika mainstream yoyote. Ukimfuata sasa hizi umwambie, oya, ngoja tukuhamishie, tukufanyie hivi, tukuhamishie labda radio fulani na radio fulani, anakwambia no, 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 no thanks. Hii mitandao ya kijamii inanitosha. Hapa ninapata deal ya kampuni fulani, kampuni fulani, kampuni fulani. Kwa hizi analysis azifanya, anachofanya tu ni simu, vidole vyake ameunganisha na ubongo. Anachofanya anaangalia mechi za kutosha, ana analyze katika mitandao ya kijamii, iwe Facebook, Twitter, Instagram. Wengine wanajirekodi kabisa mpaka YouTube wanafanya kazi hizo. Kwa hiyo unaweza ukakuta kila siku views zinaongezeka, likes zinaongezeka, followers wanaongezeka. Anapata hela akiwa tu amekaa ndani. Hata hana haja ya kutoka sijui kugombana na madaladala au wapi. Amekaa ndani simu yake akiangalia football, ana analyze kila kitu anakifanyia hapo hapo. Anza tu hapo hapo ulipo, simu yako. Kuna vijana wengi sana wana graduate sasa hivi. Ukikaa nao, bro, naomba hebu hata nije kusaidia tu hapo hapo Jumamosi na Jumapili. Kama kitu chako kizuri unakifanya vizuri, unakiweka kwenye mitandao ya kijamii, watu wataona. Kizuri kitachelewa, lakini eventually watakiona kwa sababu kina utofauti na ni kitu ni bora, unakitumia hivyo. Fanya hivyo hivyo hapo ulipo sasa hivi. Ukitarajia uende kwenye mainstream, unajua kakangu Oscar pale anajua. Sasa hizi tu hata kuna watu wanapunguzwa, yani hata redioni tu watu wanapunguzwa, alafu wewe ndio unataka uingie tena hapo hapo. Kwa hiyo hiyo tu simu yako uliyokuwa nayo, bando ulioliweka na social media ulizokuwa nazo, kwa sababu hutoi hata hela kufungua account ya Instagram au Twitter au wapi. Tumia hapo hapo na kazi unaoifanya itaonekana, na kama ni bora itakuingizia pesa ambayo pengine hata uipati kwenye mainstream, kwenye radio ambazo wanataka kuweka. So mimi nilianzia na social medias, nilianza nikiwa kama IT technician na sasa hivi ni football analyst. Ukiniambia sasa hivi nifanye kazi ya IT technician nitakukimbia. Kwanza nimeshasahau.